Mwanzoni ilikuwa ni shirika limeanzishwa tu kwa ajili ya exploration and production ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta gesi asilia. Ila ilipofika mwaka 2015 serikali ikaongezea jukumu kwenda kwenye mnyororo mzima na kufanya biashara pia. Katika utendaji wa kazi TPDC na kampuni mbili tanzu, tuna Gascorp ambayo ina deal na kuoperate na kumaintain ile mitambo kwa ajili ya uzalishaji wa gesi asilia. Tuna viwanda viwili viko Lindi na Mtwara, na vile vile tuna kampuni inaitwa Tanoil yenyewe inadili na kuimport na kuuza mafuta reja reja kwa wateja. Kwa hiyo kimsingi na kwa ufupi, majukumu ya TPDC kwenye the whole value chain kuanzia ya oil and gas, kuanzia kutafuta hadi kumuuzia mtu wa mwisho, TPDC anashiriki. Kwa kifupi, sijui Kiswahili chake nisemeje, lakini kwa Kiswahili safi, upstream kuna mkondo wa juu, kuna mkondo wa kati na mkondo wa chini. Kadri tutakavyoenda tutaelezana wote ina entail nini, mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Dhima kuu ya kongamano la leo ni local content. Sasa sisi local content concept kwenye oil and gas, nisingetaka kwenda kwenye textbook theories, niseme tu kwa kifupi. Local content, sisi watu wa oil and gas tunasema ni thamani inayotokana na shughuli za uchimbaji na utafutaji wa gesi asilia inayoifaidisha nchi na wananchi wake kwa ujumla. Na ili uwe na local content iliyoshiba, lazima iwe na vitu vitatu. Lazima kuwe na a transfer of technology. Ninaposema transfer of technology, hii sekta inatawaliwa na makampuni makubwa duniani ambayo ni lazima tuombe ni jinsi gani watatupa know-how. Cha pili, lazima upate training na hizo kampuni hizo hizo ambazo tunadili nazo. Na cha tatu ni jinsi gani tuna retain revenue inayotokana na shughuli zetu. Kwa upande wetu hiyo local content ina cover vitu hivyo vitatu. Na hiyo ku retain revenue ina mawanda mapana. Tunasema retain revenue ni pamoja na kuwa na contractor ambao wanafanya kazi kwenye sekta, wanaweza wakazungusha ile hela kuliko kuleta contractor kutoka nje. At the end of the day ile hela anapeleka nje. Kwa hiyo sasa sisi tunasema kutokana na operation zetu ni jinsi gani tuta retain revenue. Revenue sio swala tu la kodi, ni pamoja na shughuli zile zifanywe na Watanzania. Kama nilivyosema awali, kwenye upstream tuna exploration na development. Hapo kwenye exploration ni kufanya utafiti kwenye miamba iliyoko Tanzania, baharini na nchi kavu, kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata mafuta au gesi. Na kwenye development, ukishafanya utafiti ni lazima ufanye tathmini ya kina kugundua kwamba je, ile gesi niliyogundua au mafuta niliyogundua yanaweza kuendelezwa? Ukishagundua yanaweza kuendelezwa, then unazalisha, ndio tunaita production, ndio upstream phase. Kwenye midstream, ukishazalisha ile gesi, midstream tunaita ni kustore, kuhifadhi na kusafirisha. Hapo unaongelea mabomba ya kusafirisha gesi, na kama tuna mafuta ni storage tanks, ndio midstream. Na kwenye downstream ni jinsi gani ile stored au ile product ambayo imekuwa stored au inakuwa transferred through pipelines inamfikia mlaji. Kwa hiyo hapo unadili na finished goods, ndio downstream. Kwa hiyo utatuona hapa kwenye upstream TPDC mama anafanya hii kazi kwa 100%. Kwenye midstream tunayo kampuni yetu kama nilivyoongea inaitwa Gasco. Yeye yupo kwa ajili ya ku maintain operation maintenance ya zile infrastructure tulizonazo kama nchi. Na kwenye downstream tunayo ile Tanwell ambayo tumesema anauza mafuta kwa wateja wa mwisho, walaji wa mwisho. Kama nilivyosema awali, local content ina madhumuni makuu matatu, ila kwa upana, kwa mawanda yake naweza nikaongezea kuna mengine ambayo ni jinsi gani kwenye the whole supply chain una attract value added industry, ni kwa jinsi gani utaweza kutumia local expertise kwenye zile operation nilivyozisema from upstream to midstream, na ni kwa jinsi gani umejenga uwezo kwa Watanzania kuweza kushiriki kwenye mnyororo ule kuanzia upstream mpaka midstream. Na ya mwisho ambayo nimeshaisema ni kwa jinsi gani ile revenue inayotokana na hizi operation inabaki nchini. Ndio ya mwisho ambayo nasema retained in the host country, ni ile hela inayotokana na hizo operation inabaki kiasi gani kwenye mzunguko wa nchi. Wakati natoa introduction nilisema ili tuweze kupata zile objective lazima serikali ilete mazingira za uwezeshi, na mazingira wezeshi ni lazima kuwepo na kitu kinaitwa sheria zilizopo zinazohamasisha local content kwenye operation za utafutaji, uchimbaji, uzalishaji na uuzaji wa oil and gas. Tunazo sheria nyingi tu, zote zinaongelea kitu kimoja kimoja, ingaje kwenye engo tofauti, lakini zina maana hiyo hiyo ya kupromote local content. Ninaposema local content, lazima uongelee teknolojia ya Watanzania wetu, uwezo wao wa kushiriki kwenye hizi shughuli. Serikali lazima ihakikishe kwamba kuna Watanzania wenye uwezo wa kuwa na makampuni ambayo yatashiriki kwenye hizi shughuli kuanzia juu mpaka chini. Kwa sheria unaweza ukaona tumesite ziko nyingi tu, lakini kwenye industry yetu, kwenye shughuli yetu ya oil and gas nimesite tano ambazo zote zinaongelea kitu kimoja, local content kwenye sekta ya mafuta na gesi. Tunayo Petroleum Act, tunayo Energy Policy, kuna local content, kuna Petroleum Content Regulation na mwisho MPSA. Hii MPSA kwa faida ya wasikilizaji inaitwa Mode Production Sharing Agreement. Kwa wale ambao tutaona baadaye wanakuja kutafuta kufanya utafiti wa kutafuta mafuta na gesi, mna saini nao mkataba unaitwa Mode Production Sharing Agreement. Huu mkataba una sehemu mbili. Una sehemu ambayo anayekuja kufanya utafiti ni jukumu lake kufinance hizo operation kwa 100%. Serikali hapa ataingia tu pale ambapo imegundulika mafuta au gesi, ndio mtakaa mtajua ile discovery mnagawana vipi. Na kwenye MPSA sisi tunaita ni risk contract, kwa maana kama nilivyosema awali, anayekuja kufanya utafiti serikali haitumii hata senti 5.
Atarudishiwa hela zake tu kama kuna kuwepo na ugunduzi wa mafuta au gesi. Kama hakutakuwepo na ugunduzi wa mafuta, hiyo hela ni kwamba serikali haihusiki. Ni jukumu la aliyekuja ku assess the risk kwamba nisipopata ni hasara kwake, akipata tunakaa tutagawana vipi? Ndio maana ya MPSA, Mode Production Sharing Agreement. Kwenye legal framework, hasa sheria ya Petroleum Act ya 2015, kuna taasisi tatu zinazodili na mafuta na gesi kuanzia upstream mpaka downstream, na zote zina jukumu la kupromote, la kuhamasisha local content. Tunayo EWURA ambayo jukumu lake ni kusimamia shughuli zote za upstream pamoja na kupromote local content. Kuna PURA, EWURA ni downstream, sorry. PURA yeye ndio upstream, EWURA ni downstream na midstream. Na Tanzania Petroleum Corporation sisi ni mtendaji wa hizi shughuli. Kwa hiyo tunakuwa regulated na hawa wawili ambao ni EWURA na PURA. Kwa maana hiyo TPDC inafanyaje kazi? Ina jukumu gani la kuhakikisha kwamba local content inakuwa ukweli, sio dhana? Kwanza, TPDC ndio major player wa utafutaji, usambazaji na uzalishaji wa mafuta na gesi. Ndio shirika pekee hapa nchini liko kuanzia kule juu mpaka mwisho. Na kutokana na hiyo ni kwamba tuna dili na watu sio wa Tanzania tu, na makampuni mengine makubwa duniani, makubwa kabisa, ambayo na yenyewe yana interest zao. Kwa hiyo wakati wa ufanyaji kazi wetu lazima u strike a balance, kule wanahitaji nini, sheria zetu zinasemaje. Na mwisho katika utendaji wetu tunahakikisha kwamba kwa kila tunachokifanya local content ni sala. Nashukuru kwamba kuna mmoja ya presenter kutoka kwa wadau wetu wakubwa ambao wameembrace local content ya TPDC kwa vitendo, wanaitwa Plasco. Kadri tunavyoenda tutakuta role walio play, na nashukuru kwa acknowledgement kwamba wanadili na sisi, na hiyo sio kwamba imekuja by design, ni juhudi makusudi za TPDC pia imechangia. Ndugu washiriki, nita present kwa kifupi sana shughuli zetu hizi ni jinsi gani tunawahusisha locals. Nikiongelea kwenye upstream, nilisema awali kwamba kwenye upstream pale kuna mtu anakuja kuwekeza, ana mawili, kupata kukosa. Akikosa anaondoka, akipata anabaki. Sasa huku kwa vile ni kufanya research basically, kutafuta nini kilichopo kule chini. Ushiriki wetu kama Watanzania huko kwenye vile vitu vidogo vidogo ambavyo ni investigations za laboratory, kuchimba visima vidogo vidogo vya utafiti na kufanya geological investigation vidogo vidogo. Ndani tuna uwezo huo. Lakini sasa ili eneo kuna low level ya participation ya wazawa. Kwa nini? Sababu kubwa ni equipment zinazotumika kwenye utafiti ambazo ni multi billion dollars na zinahitaji sana mtaji mkubwa ambao ni risk capital, hauna guarantee ya kupata return ukisha invest. Sipendi sana kutumia mfano, lakini kuna kiongozi wetu mmoja alishawahi kusema Sisi hatuna hela tuwekeze kwenye soda, kama kuna wanaokumbuka. Probably alikuwa anamaanisha kuna uhalisia ambao hatuwezi kuupinga kwamba mtu uwekeze milioni 200 alafu usipate kitu uondoke. Na zimetokea kampuni zimeshawekeza zaidi ya milioni 200 na ziliondoka hazikupata kitu. Kwa kwenye hii level ya upstream, particularly kwenye exploration, kampuni za local iliyopo ni TPDC pekee, na TPDC hatujafikia kwenye ile level kubwa, tutaona tunavyoenda tuko kwenye eneo gani. Na kwenye kutafuta vitu vidogo vidogo kama supply ya consumables, office stationery, toners, participation ni kubwa kwa Watanzania. Basically wao ndio wana supply hivi vitu kwenye yale makampuni yanayoshiriki kwenye utafiti, na sababu ni kwamba hivi vitu kwanza vipo nchini. Kwa hiyo multinational hahitaji kuimport toner kutoka Ujerumani, ataenda hapo kwa Masumini ataichukua. Na kwenye zile kazi nyingine ambazo ni semi skilled, kwa mfano za drivers, operator machine wanazotumia wakati wa drilling, hizo participation kwa upande wa locals ni ya kiwango kikubwa tu. Kwenye upstream kuna mashine zinaitwa kwa ajili ya mitetemo, na zenyewe hizi kwa kweli ni ghali, na kama nilivyosema hakuna Mtanzania ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye mali ambapo hawana uhakika na kurejeshewa alichokiwekeza. Kwa hiyo hapa kimsingi ni hizi kampuni za nje tu zenye uwezo wa kufanya hivyo. Na observation yetu kuna low level, actually ningesema ni nil, lakini kwenye eneo hili kuna kampuni moja ina percent fulani ya local content, wao wana equipments, na katika level ya TPDC mara nyingi tumekuwa tunawatumia, wanaweza wakafanya hizi exploration, wana mitambo ya kutosha, lakini sio kwa kiwango kile cha wengine wakubwa. Kwa hiyo low level inaimaanisha kuna Watanzania wapo, lakini ownership is foreign, but lakini kuna local component. Iko kampuni moja tu kwenye ile eneo la upstream kwenye mambo ya mitetemo. Kama nilivyosema, kwenye upstream zile kazi ambazo ni routine in nature, kwa mfano security services, cleaning, zinafanywa na local. Miaka 15 iliyopita zile, kwa mfano tathmini ya mazingira ilikuwa inafanywa na kampuni za nje, lakini kwa sasa hivi kwenye ile eneo 100% tathmini ya mazingira inafanywa na kampuni za Kitanzania. Kwenye eneo la mkondo wa kati kama nilivyoongea, ambayo inahusu kusafirisha na kuhifadhi. Kwenye upande wa mafuta kama nchi, hilo kila mtu anashuhudia. Watanzania upande wa mafuta naamini asilimia zaidi ya 90 wao ndio wameshikilia usafirishaji wa mafuta yanapoagizwa na kusambaza nchi hii. Ila sisi kama TPDC ambao tunadili na gesi asilia, niseme ukweli tu, matumizi ya gesi asilia bado yako kwenye hatua za chini, na miundombinu ya gesi asilia inamilikiwa na TPDC pekee kwa kiasi kikubwa. Na kwenye hili eneo la midstream nilisema awali kwamba tuna viwanda vyetu viwili kwa ajili ya kuchakata gesi asilia kuileta Dar kutoka Mtwara. Ile miundombinu pamoja na bomba kutoka Mtwara kuja Dar iko chini ya umiliki wa Gasco, kuanzia usimamizi wa uzalishaji kwa kila kitu kwa 100%. Ni rangi yetu nyeusi, wote ndio tunaoperate ile mitambo. Kwenye swala la vipuri kwenye ile mitambo pamoja na bomba la gesi, 95% ya wanao supply vipuri ni kampuni za Kitanzania. Na hapa ningehamasisha wale ambao walikuwa wajui kuna hii fursa kwamba kuna viwanda pale vinahitaji spare parts, wajaribu kufanya utafiti. Bado kuna opportunity, kwa maana hapa ni ushindani. Swala la kusupply vipuri pale ni la ushindani, na pana hela ya kutosha tu na inabaki hapa nchini. Kwenye specialized repair service, kwa mfano power system ya compressor na firefighting, kwa 95% inafanyika nchini na kampuni za Kitanzania pia. Na kwenye masuala ya kujenga miundombinu, kusafirisha mabomba, shughuli ambazo ni za consulting services, mfano tathmini ya mazingira, wayleave, zote zina tunapojenga tunavyotaka kujenga mabomba zinafanywa na kampuni za Kitanzania kwa 100%. Kwenye hili eneo kuna observation ambazo zipo na ni za ukweli. Kwenye kusafirisha gesi unaweza ukawa, inategemea na requirement. Mabomba makubwa ni high pressure. Yale mabomba makubwa 100% yanatoka nje ya nchi. Lakini linapokuja suala la low pressure pipes, 100% yanazalishwa nchini. Na niseme tu kwamba tuna kampuni nne, tatu au nne kama sikosei, zinazalisha haya mabomba na mmoja wao ni Plascon. Asubuhi alitutaja, tunamshukuru kwa hilo. Na hii ni initiative iliyofanywa na taasisi ya TPDC inapotangaza zabuni kwamba low pressure pipes zote zitoke nchini. Kwenye observation nyingine kwenye hili eneo la midstream, zile working tools kama nilivyosema 97% na zenyewe zinatoka nje, hatuna viwanda. Na kwenye consulting services, kwa maana unapojenga miundombinu hii unahitaji washauri elekezi. Hii miundombinu kama taasisi TPDC tulianza kujenga yetu wenyewe 2012. Wakati ule sheria ya manunuzi ilikuwa inasema ni haramu kufanya mandatory association, lakini sisi kutokana na uchanga wa hii sekta tulisema ni mandatory kwenye tangazo, kwenye kudesign mshauri na kwa contractor tulifanya mandatory association, na zile kampuni zilizoweza kutumia hiyo fursa zilishiriki vizuri. Niseme tu kwamba mpaka leo zipo, hata kama kuna changamoto, lakini ningewashauri wakandarasi walioko hapa, kati ya eneo ambalo ni changa na lina fursa ambazo naweza kusema ni unlimited, ni eneo la ujenzi wa mabomba madogo na makubwa. Hawa ambao tuliwajengea uwezo huenda hawatoshi, hata kama wako hapa, lakini huo ndio ukweli. Tunawahitaji local companies za kutosha, kwa maana tumefikia stage hata ile exclusive preference unasema sijui bilioni ngapi, 10 ni kwa ajili ya local, inabidi tutangaze international, waje watu kutoka nje kuja kuweka hii miundombinu. Na sababu ni kidogo tu, kampuni zetu zinapokuja kuulizia fursa, ukiwaambia wewe fine ni civil contractor class 1, una turnover za kutosha, tafuta kampuni ndogo kwenye nchi zile ambazo hii sekta ndogo ya gesi ishaendelea, kwa mfano Egypt, India, China, nchi kubwa kubwa hizi. Anaweza akachukua hiyo Initiative kwenda kuzitafuta, anarudi anakwambia, yani mimi nitoe mtaji wangu alafu nisiwe lead, nisiwe kwenye JV, nisiwe a lead company. Sasa huwezi ukawa kwenye JV, unaweza ukawa tu a lead company kama ile expertise yako ndio majority. Wewe ni civil contractor, tunahitaji a mechanical contractor ndio afanye zile kazi za distribution ya network ya gesi, hata kama ni ndogo in terms of turnover ukicompare na kwako, lakini yeye anatakiwa awe lead, kwa maana expertise yake asilimia zaidi ya 90 ya kwake. Hapa tuna changamoto ya Watanzania kutokubali kushuka, na ndio maana tangu 2010 mpaka leo hatuna kampuni pase za Tanzania mbili, hatuna. Tuna moja tu inapokuja swala la ujenzi wa hii miundombinu. Na niwape mfano tu, miaka miwili iliyopita tulikuwa tunajenga hivi vituo vya CNG kwa ajili ya gesi asilia, kuuzia gesi kwa ajili ya matumizi ya magari. Tukaweka mandatory association na locals. Hakuna local aliyejitokeza, zile international companies zilizojitokeza tukafuta zabuni mara tatu. Sasa tunajiuliza hawakusoma magazeti au ilikuwaje? Mara tatu. Baadaye tukaamua tu kwenda na wale international, na hata ile amount ni exclusive for local, lakini hawajitokezi. Niende kwenye downstream, kwenye ule mnyororo wetu ambao ni wa mwisho hapa, kama nilivyosema ni kuuza a final product to the consumers. Tumesema hapa tuna local participation, kuna 6 local companies, lakini kiuhalisia hizi 6, 3, 4 ni foreign owned local registered na 2 ni 100% local, including ikiwepo na kampuni yetu tanzu ya Gasco. Ana uwezo wa kujenga miundombinu hii ya low pressure pipes kwa ajili ya connect customers. Kama nilivyosema awali kwamba tuna viwanda vinne vyenye uwezo wa kutengeneza hizi low pressure pipes, kwa hiyo hizi hatuagizi nje kwa 100%. Vipuri vya kuunganisha, of course, kwa vile sekta bado ni changa, hivyo 100% tunaagiza. Na kwenye hii downstream tunashukuru kwamba kuna local companies zimeanza kufanya uwekezaji kwenye vituo kwa ajili ya uuzaji wa gesi asilia kwenye magari. Kwenye hili eneo ambalo kwenye ule mnyororo wetu ni la mwisho, kuna observation ambazo tunazo. Ni wakati sasa wa zile technical tertiary level education nani colleges kujengea uwezo hasa mafundi wanaita mchunjo sijui, kwenye swala la kuunganisha magesi manyumbani. Kwa kweli, kwa hii fursa iliyopo, nadhani ukifundishwa welding haimaanishi tu wewe utakuwa mtu wa welding kwa ajili ya gesi, itakati across, lakini kwa hii emerging opportunity nahisi ni swala la kuangalia kwa kweli, particularly kwenye design construction ya gas network na kwenye consulting engineers pia. Kama nilivyosema, tuna kampuni moja tu 100% local ambayo ilijengewa uwezo 2012, bado inashiriki kwenye kuwa msimamizi wa hii miradi yetu, na pale inapokuwa mradi ni mkubwa, kampuni husika ina associate na watu wa nje. Hili ni eneo lingine Wale consulting engineers naomba waliangalie, wakubali ku play low just kupata ile exposure na ile kampuni za nje, hata transfer know how. Ni eneo ambalo opportunity ni endless. Niwape mfano, sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kushirikiana na serikali ya Uganda wana mpango wa kujenga bomba la gesi kusafirisha gesi kutoka Dar es Salaam kwenda Uganda. Pale utahitaji consulting engineers na utahitaji contractor kama mradi ukija kufanyika. Opportunity, nafasi kama hii kwa 95% itachukuliwa na kampuni za nje. Ndio maana nasema tujenge uwezo kwa kushirikiana, lakini uwezo kwa kaa, tuna sheria wezeshi za kutosha. Kuwepo na sheria tu kwenyewe hakutoshi, lakini engineers, nani engineers lazima tuwe aggressive. Tuangalie wenzetu wanafanyaje, tushirikiana nao vipi. Serikali ishakuletea sheria zinakulinda, lakini sasa kukuambia ufanyeje kazi, sidhani kama inaweza kufika huko. Lazima tuwe aggressive kidogo, hakuna shortcut. Sheria zinaweza zikawa hata 100, lakini kama tukikosa ile nguvu ya usemi aliyosema kiongozi wetu, ukitaka kuliwa. Kwa hiyo naimaanisha kwamba we have to work hard kutafuta association nje, itakugharimu, lakini eventually you'll get a return. Umetoa lazima utapata. Pamoja na hizi sheria zote nzuri, lakini tusipokuwa aggressive sisi ma consultant contractors, hata serikali ije iseme for local contractors bilioni 50, bilioni 100, bado itakuwa ni changamoto. Na kwenye hili eneo niseme tu juhudi zinazofanywa na uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya matumizi bora ya nishati mbadala zimefungua fursa kwenye hili eneo la kusambaza gesi kwa watumiaji, haswa gesi asilia. Kumekuwepo na kampuni si za ndani kutoka nje ya nchi zimekuja kuangalia fursa ya kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Na kuna njia nyingi tu za kusafirisha hii gesi, sio lazima ujenge pipeline. Kwa ningewaomba wakandarasi duniani muangalie hizo njia mbadala, mfanye tafiti wenyewe, mtafute kampuni mshirikiane nazo. Hii opportunity ni endless ukizingatia effort ya awamu ya sita kuhusu kutumia nishati safi na salama. Mwisho, kwenye local participation kuna kitu ambacho nahisi mnakijua kinaitwa LNG, Liquefied Natural Gas. Hii ni mtambo ambao utajengwa Lindi kwa ajili ya kusindika gesi. Ile gesi inakuwa inagandishwa ili uweze kuisafirisha kwenye masoko mengine ya duniani. Na ukubwa wa huu mradi hakuna ubishi kwamba lazima utaleta mapinduzi kwenye uchumi wetu. Ni zaidi ya bilioni 40 hela za Kimarekani, na inategemea wakati wa ujenzi kutakuwepo na ajira kama 6,000, na baada ya mradi kukamilika kutakuwepo na ajira za moja kwa moja 600, na zile ambazo sio za moja kwa moja inatarajiwa kuwa ni zaidi ya 20,000. Fursa ambazo zitatokana na huu mradi hata wakati tu wa ujenzi, nimeona nisiziweke hapa, ni nyingi mno. Ni kama ambavyo zimepatikana kwenye ujenzi wa bomba linalotoka Uganda kuja Tanzania. Sasa hizi litakuwa ni almost mara 10.
Ndugu washiriki, kwenye ufanyaji kazi huu kwenye huu mkondo wote kuanzia upstream mpaka downstream, kuna changamoto ambazo nimeona tushare kama wadau. Nyingine wakati wa wasilisho la engineer pale zilijitokeza. Kwa hiyo naona si vibaya pia tukazijadili kwa kina hapa. Changamoto ya kwanza kama nchi, kwenye vifaa vya utendaji kazi kwenye hii sekta yetu vinahodhiwa na makampuni machache duniani, hasa zile exploration software, kuna supply facility huipati kwa mtu mwingine, na baadhi ya teknolojia hata ufanyeje hawakupi. Hiyo ni changamoto namba moja, particularly kwenye utafiti wa utafutaji wa mafuta na gesi. Ingine kwenye local content strategy, hata tukijitahidi vipi kulazimisha mandatory association, saa ingine wanagoma, take it or not. Kwa hiyo inabidi ufuate, kwa maana uhalisia level ya teknolojia alionayo hauna namna, inabidi tu umfuate yeye. Ukiweka tu component ya kutransfer hata knowledge hawako tayari. Hiyo ni changamoto ambayo tunaipata. Of course wao wanakuambia wamefanya research kugundua certain technology afu aje akupe tu bure, it is impossible. Wakati wa utekelezaji wa hizi shughuli kuna changamoto kubwa sana ambayo tunaipata kama taasisi, ambayo na wenzangu hapa asubuhi waliongelea, especially wakati wa contract supervision. Wakandarasi wenzetu, ndugu zetu hapa, akishajigundua yuko mwenyewe katikati ya utekelezaji wa mradi, anarudi anakuambia tukae upya, tujadiliane kuhusu malipo, nina matatizo ya kifedha, tusipojadiliana site na iacha. Na anafanya makusudi hivyo kwa maana anajua huna uwezi, huna second bidder, yuko mwenyewe na mradi unahitaji. Huyo ni mkandarasi wa Kitanzania. Kwenye kuchelewesha miradi ni kitu cha kawaida, na hapa inasababishwa na wao makandarasi, management yao ndani, vifaa anashindwa kwa allocate la hata kama na miradi mitatu minne, jinsi ya kuvishedu, matokeo yake vina affect performance ya miradi mingine. Saa ingine kunakuwa na non performance, ukiuliza wale vibarua wake hawajalipwa. Kwa hiyo mismanagement ya contractor kwa upande wake kwa kweli ina affect execution delivery ya miradi yetu, na tume experience sana. Kwenye changamoto nyingine ambayo mimi naiona inashindwa kutubeba kama local contractor, ile maximum 10% ya margin of preference sijaona kama imebeba sana wakandarasi wa ndani, kwa maana binafsi naona ni ndogo, na hizi kampuni za nje zina ignore, kwa maana najua naweza kushindana na bado nikaipata, lakini naamini ingeongezwa badala ya wao ya sisi kwenda kuwatafuta tuingie JV na kuhakikishieni hapa, wao wangetafuta Watanzania wako wapi ninge nao JV. Lakini hii 10 na hata sheria iliyobadilishwa sasa hivi regulation imezipitia, bado imebaki 10 maximum, bado wata ignore. Ina effect ndogo sana kwa level ya maendeleo ya wakandarasi wetu, bado wanaweza kwa ignore na wanapata miradi. Changamoto nyingine kwa kweli, maendeleo ya teknolojia Contractors wetu wameshindwa kwenda nayo. Simple software ya kumanage construction activity hawana, ambayo ingeweza kuondolea changamoto ya kutokuweza kukamilisha miradi kwa wakati. Nyingine changamoto ambayo sisi tunaiona ni ile, sijui nisameni, nitatumia neno la Kiingereza, speculative bidding price. Haiwezekani kitu ni hicho hicho au mradi ni huo huo kuwe na tofauti ya 40% kati ya bidders. Ndio makontrakta wetu tunapata hizi tofauti ya 40%. How? Kitu hicho hicho, hata kama gharama zenu zinatofautiana kwenye uendeshaji, lakini haiwezi kafika that hiyo percentage kubwa namna hiyo. Kwa hiyo unashindwa kuelewa market price hapa ni ipi. Mwenzangu asubuhi aliongelea hilo swala hilo, lakini si mimi tunaita speculative bidding price. Haieleweki kwamba kitu hicho hicho, mradi huo huo, ukifanya percentage difference kati ya the highest readout na the lowest readout, unakuta kuna 40% difference. Ni changamoto kwa maana unapotangaza zabuni sio swala tu la kuaward, ni pamoja na kukeep database ya information nyingine ambazo kama taasisi huna. Kwa mfano hizi za swala la market price. Sasa hapa market price ni ipi? Ndugu wa shiriki, hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo tunaziona, ila kwa kuanzia tu nini kifanyike? Na hizi taasisi kama TUCASA, ERB na wengine kama wale watu ambao kwenye industry ya ujenzi hawana budi kufundisha umuhimu wa JV na foreign players. Lazima kwenye sekta hii ndogo, pamoja kwamba ndio inaanza kukua, ni high tech. Sasa kumbuka uchumi zetu za Afrika, high tech haijafikia level hiyo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na watu kama hawa. Kumbukeni hii miundombinu ya gesi asilia ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo opportunity ni endless. Niwape mfano tu kwenye ujenzi wa hii miundombinu ya kusambaza gesi majumbani, mradi unaweza ukawa hata bilioni 6 ambayo ni exclusive for local, lakini tunalazimika kutangaza international kwa maana hakuna kampuni na kampuni ikija ni kitu kidogo tu. Join force na aliyefanya hicho kikazi, hata kama ni kidogo kivipi tu, tukuamini kwamba they know how iko pale. Kwa hiyo ukienda ku JV na huyu mtu, kubali kushuka. Wapo kampuni zipo, lakini sasa unapotenda kwenye JV unaona kama atachukua hela nyingi, mimi nitapata kidogo. Benefit utakayopata ni mara 10 ya. Kwa hiyo mimi nahisi players kwenye construction wahamasishe mashirikiano na kampuni za nje kwenye sekta yetu ya gesi ambayo ni high tech. Kingine ambacho tunahisi kinaweza kusaidia kuwepo na benki kwa ajili ya construction bank. Naamini gharama nyingi za makandarasi zinatokana na interest rate ambayo iko juu sana ukikompea na interest ya foreign contractors kwao. Kwa hiyo tayari unaingia kwenye ushindani ukiwa tayari umeshapigwa kwenye eneo moja. Na uanzishaji wa construction benki iwe ni mahususi kwa ajili ya kazi za ujenzi tu.
Hii industry ni it's a trillion industry. Sasa sioni sababu ya kwa nini kusiwepo na construction bank ambayo itasupport contractors. Haswa ukishafanya hivyo ni kwamba utapromote local contractors kwa kiasi kikubwa, wataacha kwenda kupigania hizi interest rate ambazo ni very exorbitant. Haiwezekani lending rate ya Chinese company kwao haifiki 5%, wewe nahisi ni 10 na.